Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'du. Hii ni darasa nambari 31 katika mwendelezo wetu wa kujifunza kanuni za lugha ya Kiarabu kwenye kitabu hiki Mulhatul I'rabi lilHariri rahimahullahu ta'ala, wa ana akhukum Salahu ad-Dini Muktaz. Kwenye mlango huu tutasoma babun al-masdaru, mlango ambao unaenda kumzungumzia masdar. Na tulitangulia kusema kwamba masdar ndiyo chimbuko na asili ya maneno mengine yote. Maneno yote, ism fa'il, ism maf'ul, sifatun mushabbaha, sighatu almubalagha, ismu tafdhil, ismu makan, ismu zaman, ismu al-ala, haya yote na fi'li, hivi vyote vinachukuliwa kwenye masdar. Kwa hiyo masdar ndiyo asili na ndiyo chimbuko la maneno mengine ya lugha ya Kiarabu. Lakini shekhe pia anachotaka kukueleza kwenye mlango huu ni kwamba pamoja na kuwa masdar ndiyo chimbuko na asili ya maneno mengine yote, lakini pia masdar inaweza ikakaa ikafanya kazi ya kitendo. Masdar inaweza ikafanya kazi ya kitendo kama vile ism fa'il ilivyofanya kazi ya kitendo, pia masdar inaweza ikafanya kazi ya kitendo. Shekh anasema wal masdaru al aslu wa ayu asli wa minhu ya sah ishtiqaqu al fi'li wa awjabat lahu an-nuhatu an-nasba ka qawlihim darabtu zaidan darba qad uqima al-wasfu wal alatu maqamahu wal adadu al-athbatu aw wal adada al-athbatu. Anasema wal masdar, na masdar, al aslu ndio asili ya maneno, wa ayu asli, na ndio asili kuu ya maneno. Manake aslun asilin, aslu asilin. Wa minhu, na kutoka kwenye hiyo masdar ya sah, ewe rafiki yangu, ewe rafiki yangu, ewe ndugu yangu, kutoka kwenye hiyo masdar ishtiqaqul fi'l, ndiko kunachimbuka fi'li, kitendo. Kwa hiyo kitendo huwa kinachukuliwa na kinachimbuka na kinazaliwa kutoka kwenye nini? Kwenye masdar, kwa sababu masdar ndiyo asili ya maneno, maa wujudi khilafi al-ulama. Ikiwa ni hivyo, hukumu ya masdar tunapoitaja tunaitaja taja vipi? Wa aujabati lahu nuhatu nasba, wa aujabati nuhatu lahu, na wanachuoni wa nahau wameiwajibishia masdar an-nasba, nasbu. Sehemu utakapoitaja masdar itaje ikiwa na nasbu, kaulihim, kama maneno yao, kwenye maneno yao walivyosema, darabtu zaidan darba, nimempiga Zaidi kipigo kikubwa. Sasa kuna kitu nataka nikiweke wazi hapa, ni kwamba utakapotaja masdar ambayo itakuwa inafanana herufi zake na maana yake, herufi na maana zikafanana na kitendo, hiyo masdar hapo tutaita ni maf'ulun mutlaqun, kwa sharti jengo la hii masdar, herufi na maana lifanane na jengo la kitendo. Kwa mfano ukisema jalastu julusan, julus ni kukaa na jalastu jalasan amekaa. Sasa ukitaja masdar hii ambayo imekuja ikiwa inafanana na kitendo katika jengo lake na maana yake, basi hapo itakuwa ni maf'ulun mutlaqun. Lakini utakapoitaja masdar ambayo ina maana sawa na kitendo lakini herufi zimetofautiana, hapo hiyo itakuwa sio maf'ulun mutlaqun, bali hiyo itakuwa ni naibun anil maf'ul mutlaq, ni kitu ambacho kimekaa niaba ya maf'uli al-mutlaq. Na hapa atavitaja vitu ambavyo vinakaa niaba ya maf'ulun mutlaqun. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba maf'ulun mutlaq Ni masdar ambayo inakuja ikiwa imefanana na kitendo kiherufi na kimaana. Kwa hiyo wanachuoni wamewajibishia masdar nini? An-nasba, kama walivyosema kwa kaulihim dharabtu zaidan dharban, nimempiga Zaid dharba, kumpiga kuliko kukubwa. Na maf'ulun mutlaqun inakuja ikiwa na maana mbalimbali, inakuja kuonyesha taukidi, msisitizo kama hapa, au inakuja kuonyesha aina. Kwa mfano kusema dharabtu zaidan dharba asariq, nimempiga Zaidi kipigo cha mwizi, imeonyesha aina. Lakini inaweza ikaja maf'ulun mutlaqun kuonyesha idadi, dharabtuhu darbatayn, nimempiga vipigo viwili. Sawa. Kwa hiyo hizo ndizo kazi za maf'ulun mutlaqun, lakini kwa sharti masdar hiyo ili iwe ni maf'ulun mutlaqun ifanane na kile kitendo kimaana na kiherufi. Sasa hapa shekhe anakuja kutaja vitu ambavyo vinakaa niaba ya maf'ulun mutlaqun. Anasema waqad uqima, na qad hapa imeingia kwenye fi'l mudhari, tufidu at-taqlil. Na wakati mwingine uqima alwasfu wal alat, zinaweza zikawekwa wasfu na ala makamahu, zinaweza zikawekwa sehemu ya masdar baada ya kuondoka. Wakati huo hizi wasfu na hizi ala zitakapowekwa sehemu ya masdar ambayo ameondolewa, hawatakuwa mafuulun mutlaqun, bali watakuwa wanaitwa naibun anil maf'ulil mutlaqi. Hawa watakuwa ni manaibu wa maf'ulun mutlaqun, lakini hawatakuwa maf'ulun mutlaq mwenyewe. Kwa hiyo wasfu na ala zinaweza zikawekwa sehemu ya makamahu, sehemu ya masdar ambayo ameondoka, ambayo masdar huyo kama angekuwepo angekuwa ni maf'ulun mutlaqun, lakini kwa kuwa ameondolewa kukawekwa wasfu na ala, basi hawa yatakuwa ataitwa naibun anil maf'ul mutlaq. Ni vitu ambavyo vimekaa niaba ya yule maf'ulun mutlaqun ambaye ameondolewa. Lakini pia wala adada au wala adad al athbatu, maana yake wa aqama al adada al athbatu, al athbatu al ulama, na wanachuoni wakaiweka idadi pia makamahu, sehemu ambapo ameondoka maf'ulun mutlaqun. Kwa hiyo idadi pia inaweza ikawa ni naibun anil maf'ul mutlaq itakapowekwa sehemu ambayo kulikuwa na maf'ulun mutlaqun lakini akaondolewa. Tutaona mifano huko. Nahu, mfano utakaposema dharabtu al-abda sautan faharab, nimempiga kijakazi wangu fimbo akakimbia. Sasa unaona hii sautan hii ni ala, kifaa ambacho kinatumika kupigia. Sasa hapa palitakiwa pakae masdar ambaye angekuwa ni maf'ulun mutlaqun, lakini ameondolewa maf'ulun mutlaqun, kikawekwa kifaa. Kwa hiyo hiki kifaa kitaitwa naibun anil maf'ul mutlaq, ni kitu ambacho kimekaa niaba ya yule maf'ul mutlaq ambaye ameondolewa. Maneno yalitakiwa yawe hivi: darabtu al-abda darba sautin faharaba, nimempiga kijakazi wangu kipigo cha fimbo, ambapo hapo maf'ul mutlaq ingekuwa inaonyesha aina ya upigaji. Sawa, faharaba. Kwa hiyo darabtu fi'lun wa fa'ilun, au fi'lun madhin mabniyun 'ala al-fathati al-muqaddarati lis-sukuni al-'arid litawali arba' harakatin, wat-ta'u fa'ilun au dhamiru al-mutakallimi fa'ilun. Alafu al-abda ni maf'ulun bihi mansubun alama nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu, kwa sababu ndo amepigwa ametendewa kitendo huyu, wa alama nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu ala akhirih. Sautan kwa sababu imekaa niaba ya masdar ambayo imeondolewa, ambayo ilikuwa dharba sautin, lakini tukaendewa dharba ambayo ni masdar ambaye tunamuita maf'ulun mutlaqun kwa sababu anafanana kitendo dharaba hichi. Kwa hiyo hichi kilichowekwa hapa ni ala, itakuwa ni naibun anil maf'ul mutlaq, ni kifaa ambacho kimekaa niaba ya yule maf'ul mutlaq ambaye ameondolewa, yule masdari yule.
mansub wa alamatu nasbihi alfathatu dhahiratu ala akhirih. Faharaba, kwa hiyo fa inaweza ikawa ni istinafia, alafu haraba itakuwa ni fi'lun madhi kawaida, alafu fa'ilu haraba ni huwa yule aliyekimbia ni kijakazi. Kwa hiyo hapa tunaona ala imekaa niaba ya maf'ulin mutlaqin baada ya yeye mwenyewe kuondolewa. Lakini pia akasema wadhrib, na piga ashadda dharbi. Sasa hapa masdari haijaondolewa, lakini ametanguliwa, kwa sababu ilitakiwa ije, tulitakiwa tumuite hapa ni maf'ulun mutlaq, kama ingekuja hivi wadhribe darban ashadda, ushaona hapa ingekuwa ni maf'ulun mutlaq, lakini yeye amecheleweshwa, alafu wasfu ndiye akakaa badali yake. Sasa hii wasfu ambaye ni ashadda, ambaye kiasili hii ni sifa ya hii dharbi, basi kwa sababu amekaa sehemu yake, huyo atakuwa ni naibun anil maf'ul mutlaq. Kwa hiyo wadhrib, wao itakuwa ni alwawu lil'atfi, alafu idrib ni fi'lu amrin mabniyun ala sukuni adh-dhahirati ala akhirih, alafu wa fa'iluhu anta, dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, alafu ashadda ni wasfu hiyo imekaa sehemu ya hii dharb ambayo imechelewa hapa. Kwa hiyo ashadda itakuwa ni naibun anil maf'ul al-mutlaq mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu dhahiratu ala akhirih wa huwa mudhafun ad-darbi, ambaye ndio alikuwa maf'ul mutlaq mwenyewe masdar, lakini kwa kuwa sehemu yake amekaa wasfu, itakuwa ni mudhafun ilayhi. Kwa hiyo mpige kipigo kikali man, yule mtu ambaye yakhsha ariyab, anaogopa mashaka mashaka, yaghsha ariyab, ambaye mtu ana mashaka mashaka. Kwa hiyo wadhrib ashadda adharbi, man hapo itakuwa ni almawsuliya, mabniun ala sukuni fi mahali nasbin maf'ulun bihi, sawa, kwa sababu ndo anaipigwa. Alafu yaghsha itakuwa ni fi'lun mudhari'un marfu'un alamatu raf'ihi dhammatu almuqaddaratu ala al-alif au ala akhirih lita'adhuri, wa fa'iluhu huwa, inarudi kwa hiyo mausul, alafu silatul mausul la mahalla laha min al-i'rab. Alafu ar-riyaba, yaghsha ar-riyaba, alafu ar-riyaba itakuwa ni maf'ulun bihi kwa kitendo hichi yaghsha. Kwa hiyo hapa tulipopataka sehemu ambapo ameondoka masdar ambaye ni maf'ulun mutlaqun akakaa wasfu badala yake ni hapa ashadda dharbi. Dharbi alitakiwa akae hapa, alafu ashadda ndio aje kuchelewa, lakini kwa kuwa huyu amechelewa, ashadda akakaa sehemu yake, itakuwa ni naibun anil maf'uli al mutlaq. Mfano mwingine, wajlidhu fil khamri 40 jaldatan, ilikuwa hivyo. Wajlidhu, na mpige viboko, fil khamri, kwenye kesi ya kunywa pombe, 40 jalda, viboko 40. Kwa hiyo ilitakiwa ije jaldatan 40, sawa. Kwa hiyo namba imekaa sehemu ya nani? Ya masdar ambaye alikuwa ndio maf'ulun mutlaqun. Kwa sababu namba imekaa sehemu ya masdar ambaye ndiye alikuwa ni maf'ulun mutlaqun, hii namba hapa itahesabika ni naibun anil maf'uli almutlaq. Kwa hiyo wajlid itakuwa ni fi'lu waw alwaw lil'atfi, alafu ijlid itakuwa ni fi'lu amrin mabniun ala sukuni dhahira ala akhirih, dhahiratu ala akhirih, mabniyun ala sukuni adh-dhahirati ala akhirih, wa fa'iluhu anta, kwa sababu ndio unaambiwa mpige. Alafu hau dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi ni fi mahali nasbin maf'ulun bihi. Fi al-khamr al-jaru wal majrur, fi harfu al-jarri, alafu al-khamri ni ismun majrurun, na al-jaru wal majruru mutaalliqani bil fi'li, fi'li wajlidhu, wajlid, sawa.
40 ni namba imekaa sehemu ya masdar, kwa hiyo ni naibun anil maf'ul mutlaq, na wanapewa hukumu kwa sababu kitu kikaa niaba anapewa hukumu ya kile kitu ambacho ni cha asili. Kwa hiyo 40 ni itakuwa ni kwa sababu imekaa niaba na yule ambaye alitakiwa awe hapa ambaye ni masdar ambaye tungemuita ni maf'ulun mutlaqun, angekaa hapa angekuwa ni mansubun, ndio hukumu yake. Kwa hiyo hata anayekaa niaba pia anakuwa ni mansubun. Kwa hiyo 40 hapa ni naibun anil maf'ul mutlaq, mansubun, alama nasbihi alya'u niyabatan anil fathati li'annahu mulhaqun bijam'i almudhakkar as-salim. Sawa. Wanunu awadhun anit tanwin. Alafu 40 jalda, hiyo jalda 40 jaldatan itakuwa ni tamyizun mansubun, alamatu nasbihi alfathatu dhahiratu ala akhirih. Alafu wahbisuhu mithla habsi zaidin abda, na mzuie mfano wa kuzuia wa uzuiaji wa Zaidi anavyomzuia nani? Abda, kijakazi chake. Sasa hapa ndipo anakuja kutuonyesha kwamba masdar inafanya kazi ya kitendo. Wahbishu, wahbis wau alwau lil'atfi, ihbis itakuwa ni fi'lu amrin mabniyun ala sukun wa fa'iluhu anta, alafu alha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Sasa hii neno mithla, mithla habsi, mithla habsi, unaona hii mithla imekaa sehemu ya habsi ambaye ndiye masdar. Kwa hiyo huyu itakuwa mithla ni naibun anil maf'ul mutlaq kwa sababu ni wasfu, sawa, wasfu wa habs kama vile ashadda. Kwa hiyo ni naibun anil maf'ul mutlaq mansubun alamatu nasbihi alfathatu dhahiratu ala akhirih wa huwa mudafun habsin, habsi ni mudafun ilayhi majrurun, ambayo ndio asili, huyu ndio masdar alitakiwa awe naibun anil maf'ul mutlaq. Kwa sababu yeye amechelewa sehemu yake akakaa wasfu, kwa hiyo yule wasfu akawa ni naibun anil maf'ul mutlaq wa huwa mudaf, alafu habsi mudafun ilayhi, mudafun ilayhi majrurun alamatu jarrihi al-kasratu dhahiratu ala akhirih wa huwa mudafun, alafu zaidin mudafun ilayhi, sawa. Kwa hiyo hii habs hapa pamoja na ni mudhafu alafu pia ni mudhafun ilayhi, wa huwa almasdar, wa huwa masdarun ya'malu amala fi'lihi, ya'malu amala alfi'li, sawa. Wa huwa mudhafun, zaid mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alkasratu dhahiratu ala akhirih. Abda ni maf'ulun bihi lilmasdar habs, sawa, maf'ulun bihi lilmasdar mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu dhahiratu ala akhirih wa huwa mudhafun wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala sukuni kwa hapa, lakini asili hapa ni mabniyun ala dhamma fi mahali jarrin mudhafun ilayhi. Kwa hiyo abda wa huwa mudhafu pamoja ni maf'ulun bihi wa huwa mudhafun ala haun ni dhamirun muttasilun mabniyun ala dhamma fi mahali jarrin mudhafun ilayhi. Anasema warubbama udhmira fi'lu al-masdar, anasema na huenda mara nyingine kikafichwa kile kitendo cha masdar. Tukaona masdar iko lakini kitendo chake, kwa sababu asili ya masdar ananasibishwa na kile kitendo chake ambacho anafanana nacho. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukaona masdar ambayo ni maf'ulun mutlaqun, lakini kitendo chake ambacho kimemfanyisha huyu kazi kikawa kimeondolewa. Ka kauli wakatoa mfano sasa kama walivyosema sam'an wa taw'an fakhburi. Sasa sam'an ni masdar ambayo ni maf'ulun mutlaqun mansubun bi fi'lin mahdhufin taqdiruhu, manake sami'a au sami'na sam'an wa ata'na taw'an. Kwa hiyo zote hizi ni maf'ulun mutlaqun mansubun bi fi'lin mahdhufin taqdiruhu sami'na sam'an wa ata'na taw'an. Fakhburi, sisi tumesikia vizuri na tumetii. Fakhburi, wewe lete habari, eleza. Au mfano mwingine wa mithluhu, na mfano wa kama hii saqiyan lahu wa ra'ya, saqiyan lahu wa ra'ya, maana unamwombea dua Mwenyezi Mungu ampe maji, lakini pia Mwenyezi Mungu ampe vyakula vile vinavyoota vile. Kwa hiyo takdiri hapa saqahu Allahu saqiyan wa ra'ahu Allahu ra'yan, Mwenyezi Mungu ampe maji na ampe vyakula. Kwa hiyo saqiyan na ra'yan zote hizi unasema kwamba ni maf'ulun mutlaqun bi fi'lin mansubun bi fi'lin mahdhufin taqdiruhu saqahu saqiyan wa ra'ahu ra'yan, vitendo vyake vyote vimeondolewa. Lakini wa intasha, na ukitaka pia kuleta mfano utasema hivi. Ukitaka sasa kumwombea mtu dua mbaya, ukitaka mtu kumwombea dua mbaya utasema hivi jadaa lahu, maana yake unamwombea maangamivu huyo. Jadaahu Allahu, Mwenyezi Mungu amkate pua yake na masikio yake. Dua mbaya hii, sababu aljad'u ni kule kukata pua au masikio, kukata kiungo. Kwa hiyo jad'an lahu wakaya, manake jadaahu jada'an wakawahu kayan, sawa. Kwa jad'an itakuwa ni maf'ulun mutlaqun mansubun bi fi'lin mahdhufin taqdiruhu jada'ahu jad'an, na hii kaya kitendo chake ni kawahu kayan, kule kumchoma na alkai ni kule kuchoma na moto kama wapasi, kuchoma moto kule, ule moto wa pasi vile ndio unaitwa alkai. Kwa hiyo kawahu, na ndio maana pasi inaitwa almikwat. Kwa hiyo takdiri ya kitendo hapo ni jadaahu jadaan, Mwenyezi Mungu amkate pua yake na masikio yake, wakawahu kayan. Kwa hiyo zote hizi ni maf'ulun mutlaqun bi fi'lin mansubun bi fi'lin mahdhuf taqdiruhu. Kwenye jada'an ni jadaahu jada'an, na kwenye kayya hapa ni kawahu kayan. Wa minhu, na mfano mwingine qad jaa al-amiru, na mfano mwingine ambao unaonyesha kama haya yaliyotangulia, kuleta masdar ambaye ni maf'ulun mutlaqun alafu fi'li yake ikawa imeondolewa, ni haya maneno qad jaa al-amiru, kwa hakika amekuja, kwa sababu qad hapo kwenye madhi litahqiq. Kwa hiyo qad litahqiq, jaa fi'lun madhin mabniyun ala al-fathati adh-dhahirati ala akhirih, al-amiru itakuwa ni fa'ilun marfu'un alamatu raf'ihi dhammatu adh-dhahiratu ala akhirih, alafu rakdhan itakuwa ni maf'ulun mutlaqun mansubun bi fi'lin mahdhufin taqdiruhu, jaa al-amiru yarkudu rakdhan, amekuja amir akiwa anakimbia. Rakdhun kukimbia, saa zingine rakdhun kupiga teke, kugonga kule kwa mguu, lakini hapa ni kukimbia. Kwa jaa al-amiru yarkudhu rakdhan, kwa hiyo hii ni maf'ulun mutlaqun mansubun bi fi'lin mahdhufin taqdiruhu yarkudhu. Akaleta mfano mwingine sasa kwenye mfano huu wa chini, washtamala samaa idh tawadda, na amejizongazonga, amejifunika shuka kwa kujizongazonga wakati alipotawaza. Kwa hiyo asamaa ni kule ihtimalu samaa ni kule ule uvaaji wa shuka mwili mzima alafu ukaacha uso peke yake. Kwa Kiarabu tunaita ihtimala samaa, kwa Kiswahili ndio amevaa ule uvaaji wa kujizongazonga kaacha uso peke yake. Kwa hiyo washtamala samaa. Sasa hii neno as-samaa limekaa niaba ya maf'ulun mutlaqun ambaye ameondolewa.
Kwa hiyo huyu itakuwa ni naibun anil maf'ul al-mutlaq, kwa sababu ilitakiwa ije hivi washtamala ishtimala samai, ambayo hiyo masdari hapo ingeonyesha aina ya uvaaji, lakini kwa kuwa masdari yenyewe imeondolewa, huyu itakuwa ni naibun anil maf'ul al-mutlaq kama mifano ile ya nyuma tulioitanguliza. Kwa hiyo washtamala ishtimala samai idh tawadda, amevaa ule uvaaji wa kujizungazunga shuka ukaacha uso wakati alipokuwa anatawadha. Kwa hiyo ishtamala hapo wau wa alwau lil'atfi, ishtamala ni fi'lun madhin mabniyun ala al-fathati adh-dhahirati ala akhirih, alafu as-samaa ni naibun 'anil maf'ul al-mutlaq mansubun ala nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu ala akhirih, idh adh-dharfiyya, manake mundhu, idh adh-dharfiyya au dharfu zamanin mabniyun ala sukun fi mahalli nasbin ala dharfiyya. Kwa hiyo ni idh hapo ni ile adh-dharfiyya, kwa hiyo ni dharfu zamani mansubun mabniyun ala sukun fi mahalli nasbin ala dharfiyya. Alafu tawadda ni tawadda ni fi'lun madin mabniyun ala al-fathati adh-dhahira ala adh-dhahirati ala akhirih wa fa'iluhu huwa. Sawa. Kwa hiyo hapa alitaka atuonyeshe hapa as-samaa kwamba ni naibun anil maf'ul mutlaq. Hii as-samaa imekaa sehemu ya masdar ambayo angekuwepo masdar ingekuwa ni angekuwa ni maf'ulun mutlaq, lakini kwa sababu ameondolewa akakaa huyu as-samaa, hiyo itakuwa ni naibun anil maf'uli al-mutlaq. Maneno ya kueleza kwenye mlango huu ni mengi, lakini shekhe hajafanya tausia. Kwa hiyo sisi tutaangalia kwenye vitabu vingine vijavyo insha Allah kwa upana zaidi. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.